Majaribio ya kutaka kumuua Captain Ibrahim Traore, Simba wa Afrika, kiongozi madhubuti, kiongozi mahiri, mtu mwenye upendo na wa Afrika, lakini huku akiwa amewakazia macho kama simba porini wazungu, basi yamekuwa ni mengi, na mpaka sasa ni majaribio 48 yakiwemo majaribio makubwa na majaribio madogo madogo. Na majaribio, miongoni mwa majaribio hayo sasa kuna tukio moja tena hapa la Ibrahim Traore kupewa chai yenye sumu, na hili pia ni mojawapo, nami niko hapa kukuletea habari hii ili uweze kuielewa mwanaukuu wa Mwafrika. Haya yote tunayaongea ili basi kwa imani yako yoyote ulionayo unaweza ukamwombea Ibrahim Traore ili Mungu aendelee kumlinda. Tunajua intelijensia yake iko vizuri, lakini Mungu ni mambo yote, ni kila kitu. Kwa Wakristo wanajua mstari mmoja katika Biblia unaosema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ndivyo tunavyoendelea kumwombea Simba wa Afrika Ibrahim Traore. Tufuatane kwenye hiki kisa alipokuwa amepewa kikombe cha chai ambayo ilikuwa imewekewa sumu ndani yake. Hii ilianza na kikombe kidogo cha chai ambacho walikuwa kwenye mkutano ambao Ibrahim Traore alikuwa ameita viongozi wa kijeshi kwa ajili ya operesheni ambayo ilikuwa waende wakaifanye huko mashariki mwa Burkina Faso. Kumbuka Burkina Faso bado inasumbuliwa na masuala ya ugaidi. Kama ilivyo kawaida, lazima waweze kuhudumiwa na chai, na kikombe ambacho kilikuwa kimeletwa kwa Ibrahim Traore cha chai, kumbe kilikuwa kimewekewa sumu ndani yake, ndani ya ile chai. Na huu mkutano walikaa chini ya mti wa mwembe, na wakati huo sasa ndipo ambapo vikombe vya chai vikaanza kupita kwa hawa maofisa, kwa sababu alikuwa na maofisa kadhaa tu, maofisa wachache. Na chai ilipoletwa kama kawaida, Traore alichukua kikombe cha chai, na kama mnavyomjua usoni kwake akiwa na smile, akatikisa kichwa kwa kuitikia kusema asante kwa chai. Lakini chai hii hakunywa, aliiweka mezani na huku macho akimkazia mhudumu aliyewahudumia chai hii. Na miongoni mwa viongozi wa kijeshi waliokuwepo alikuwepo mtu anajulikana kama Colonel Yaya Konate. Huyu mwamba baada ya kikombe kufika kwake cha chai, haraka haraka akachukua akaanza kunywa ile chai. Na baada ya kunywa akamwangalia rais na akamwambia, tafadhali mkuu, kunywa hii chai iko salama kabisa. Lakini Traore hakufanya chochote ila tu alitabasamu. Na pole pole akaweka kile kikombe cha chai kwenye stuli kidogo hapo kilichokuwa karibu naye. Na mpaka wakati huu hakuna mtu ambaye ameshtuka chochote kinachoendelea. Lakini Captain Zongo, huyu mwamba ni mwamba anayetegemewa sana na Ibrahim Traore, lakini kama kawaida akiwa amekaa nyuma hapo, aliona ishara. Kumbuka Traore amejifunza na amepata mafunzo mengi pamoja na mbwa mwitu wengi. Alijua harufu ya usaliti ikoje ikoje, kwa sababu masaa mawili kabla ndani ya ikulu Traore alipokea kimemo kidogo tu, hakina maneno mengi, kina maneno machache yasemayo, angalia chai yako kwa sababu leo wataujaribu uaminifu wako waone. Hivyo tu. Kimemo hiki hakina jina wala hakuna clue yoyote na hiki kimemo. Ni tahadhari tu, na hata Ibrahim Traore hakupuuzia huo ujumbe, aliweka akilini. Na mpaka wakati huu mwamba ametoka na ameenda kukaa na hawa viongozi wa kijeshi, na watu wengine hata hawajui kwa sura, lakini ni muda mrefu wengine hajaonana nao, wako hapa. Na sasa kikombe cha chai kiko pale ambacho kimebeba hatima ya taifa la Burkina Faso. Na wakati huu Traore akamwangalia Colonel Konate na akamwambia, unajua siku zote huwa navutiwa na mambo kadha wa kadha. Hivi ni mambo mangapi yanayoweza kujificha kutoka kwangu mimi, hususan kama hiki kikombe cha chai hapa? Na Konate akajikaza huku akimpa Ibrahim Traore tabasamu kama hakuna chochote kinachoendelea, na akajibu, huo ndio utamu wa chai bwana mkubwa. Na wakati huu Ibrahim Traore akasimama huku akiwa ameweka mikono yake nyuma na akimwangalia Colonel Konate. Na wakati huu mkutano umekaa kimya, hawajui ni nini ambacho mwamba Traore anataka kukifanya.
Wakati huo pakiwa pamenyamaza kimya na ndege wako kimya na hali ya hewa imetulia, ni kama vyote hivi vilikuwa vinasubiria ni nini kinachoenda kuja. Na Ibrahim Traore akamuuliza Colonel Konate, akamwambia, Konate, je, unawaamini hao wahudumu waliohudumia hii chai hapa? Na Konate akajibu kwa ujasiri, of course, nawaamini kabisa, hii chai ni nzuri kabisa, haina shida yoyote ile. Mwamba Traore akachukua ile chai akampa mmojawapo wa waliyekuwa naye, akamwambia, tafadhali chukua hii chai, ebu kunywa. Na kwa haraka Colonel Konate akamwambia, no, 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 ebu subiri, subiri kwanza tafadhali. Hii chai inawezekana ikawa imewekewa kuna hygiene. Na hapo Ibrahim Traore akamuuliza Colonel Konate, akamwambia, kweli inaweza kuwa hygiene au ni sumu imewekwa ndani ya hii chai? Wakati huu maafisa wengine wamekaa kimya, wanaangalia kinachoendelea, na Colonel Konate akamjibu Ibrahim Traore akamwambia, Mr. President, hakuna kitu chochote kibaya kinachoweza kikatokea. Lakini wakati huo Ibrahim Traore akawa ameshaanza kupiga hatua fulani akisogea pembeni hivi. Kwa hatua hizi alizozipiga, yalisikika maneno mawili tu, mleteni hapa. Na wakati huu maaskari wawili wakamleta kijana aliyekuwa anawahudumia chai, wakamleta kwa haraka mbele ya Ibrahim Traore akiwa amefungwa mikono nyuma, na wakati huo akiwa anatetemeka na midomo yake ikiwa inatetemeka, huyu kijana mhudumu aliyehudumia chai pale. Na mmojawapo wa walinzi wa rais akachukua kimfuko kidogo akakiweka mezani. Ndani yake kukawa na kiboksi kidogo hivi cha plastiki ambacho kimefichwa huko ndani, kikiwa na lebo juu yake iliyoandikwa VXT 42. Hii ni sumu hatari sana inayoua kwa haraka mno. Wao wanaojua, wataalamu wanajua, wanasema a slow acting neurotoxin. Hii sumu ni colorless, ni tasteless, ni odorless. Na hii ndio imewekwa mbele ya rais wa Burkina Faso, anatakiwa anywe apite hivi. Na mwamba kaongea maneno hapa, akasema, nimewaongoza askari kupigana katika vita halisi na nimewazika ndugu zangu askari vitani, lakini huu usaliti kutoka ndani ya jeshi ni mbaya kuliko adui yeyote tunayepambana naye kwenye uwanja wa vita. Halafu akamwangalia Colonel Konate kwa mara nyingine, akamwambia, wewe umenikaribisha hapa na umeandaa hii chai na uliniambia mimi ninywe kwanza kabla ya mtu mwingine yeyote yule. Konate akasimama huku yakiwa yamemshuka, lakini akajipa nguvu na kujibu, huu ni uenda wazimu. Na wakati huu Captain Zongo akawa anasogea, lakini ndani ya sekunde kadhaa Colonel Konate akawa ameshakamatwa tayari, na akamsogeza usoni kabisa kwa Ibrahim Traore, na Traore akamwambia, ulidhani kuwa sintajua unachokifanya? Na unadhani nimefika hapa kwa kunywa chai kila mahali ninakoenda kunywa chai hizi? Konate akawa amenyamaza kimya huku akiwa anatetemeka, maana usaliti wake umeshajulikana. Na Traore akamwambia, watu kama wewe hamuhitaji mamlaka kwa ajili ya kutumikia watu, ila mnahitaji mamlaka kwa ajili ya kuwauza watu kwa mabeberu. Na akatoa amri Konate akamatwe, basi waondoke naye. Na akasema kukamatwa huku hakutakiwi kuwe public, kwa sababu hatutaki kuwapa watu show, tunawapa ukimya, inakuwa ni operation ya kimya kimya. Wakati Konate amekamatwa, maafisa wengine wakawa wamebaki kimya na wanashangaa, maana sumu imeshindwa kufanya kazi. Lakini huo ulikuwa ni ujumbe huo, kuwa simba amejaribiwa, lakini jaribio hilo amelikwepa. Simba ametegwa, lakini mtego huo ameuruka. Wakampeleka mpaka ikulu kwenye chumba cha ndani kabisa, chumba chenye baridi, kumweka huko ili akae, huku wakiendelea kufuatilia ni nani ambaye yuko nyuma ya Colonel Konate. Na mpaka wakati huu Colonel Konate alikataa kuongea na alikataa kila kitu, akasema hajui chochote kuhusiana na sumu ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kikombe cha chai kwa ajili ya kumuondoa Ibrahim Traore. Lakini Ibrahim Traore hakuyaamini maneno yake, kwa sababu Colonel Konate alisema, mimi sikuelewa chochote, hata huyu kijana ambaye amekuja kuhudumia chai mimi sijui ni nani amempa hiyo sumu, sielewi chochote. Lakini kelele hizi za Colonel Konate Hazikumfanya Ibrahim Traore aamini maneno yake. Anaamini zaidi katika ushahidi. Kwa hiyo akaamua kuanza kufanya upelelezi yeye mwenyewe. Na Captain Zongo akaenda kwenye hiki chumba cha mahojiano ambacho wamemshikilia Colonel Konate na kitabu kidogo tu hivi na kile kipochi ambacho au kile kimfuko kidogo ambacho yule kijana alikuwa anawahudumia chai alikuwa nacho, na akafika akakiweka mezani kwa Colonel Konate. Na wakati huu alikuwa na notebook mkononi, na akamwambia Konate, huu mwandiko ni wako, tumefanya kila namna, tumefanya research, tumegundua huu mwandiko ni wewe uliandika. Na kilichoandikwa humu ndani kilikuwa coded majina, lakini tarehe za mikutano, na kitu cha ajabu cha kushangaza, kuna listi ya malipo kujumlisha miamala mikubwa ambayo iliingia kabla ya tukio la kutaka kumpa sumu rais. Lakini jina moja lilitokea zaidi kuliko majina mengine, na jina hili ni Le Chacal, The Jackal. Na wakati huu wote, wakati haya mahojiano yakiendelea, Traore yuko anaangalia kupitia kioo, na akawageukia wale walinzi wake na wasaidizi wake, kawauliza, ili jina tumewahi kulisikia kabla? Na wao wakamuitikia, ndiyo mkuu. Ilikuwa wakati fulani ambapo tuli intercept mawasiliano na tulisikia hili jina. Na hapo Traore akawaambia, oh, kumbe hili swala liko mbali zaidi ya Konate hapa. Ni swala ambalo liko nje, liko kimataifa zaidi. Wakamwambia inawezekana mkuu. Na jioni ya siku hiyo Traore akaita mkutano ambao ni mkutano wa kimya kimya. Hakuna simu, hakuna watu kutoka nje, lakini ni mkutano wa kimya kimya. Na akawaita watu wanaowaamini kujumlisha na Kapteni Naba Zongo na watu wawili wa masuala ya intelijensia na raia mmoja ambaye ni IT au mtaalamu wa kucheza na mambo ya teknolojia. Huyu mwamba ni mtu ambaye alikuwa ameweza kudecode files kutokana na mapinduzi ambayo yalikuwa yafanyike, kwa sababu kumbuka, wanaotaka kumuua Ibrahim Traore wanatumia code. Kwa hiyo ilihitaji mtu wa kudecode hayo mafaili kwa ajili ya kuelewa ni nini kilichoandikwa ndani. Na wakati huu wakakutanika kwenye chumba cha vita tunaita, na Zongo akaleta ile notebook aliyokuwa nayo mkononi mwake na akaweka ile notebook mezani, na humo ndani kukaonekana jina la Shakal. Akasema huyu ndiye mtu anayetoa oda, na hawa maaskari wanakuwa tu ni kama vyombo vya kuvitumia, lakini mtoa oda mkubwa ni huyu. Na Konate alikuwa ni kama mfumo tu wa kutekeleza kile ambacho kimeshatolewa oda na huyu mwamba huyu. Na Traore akasema, oh, kwa kumbe tunachohitaji ni chanzo. Tukiacha kudili na huyu Konate, tunahitaji chanzo cha hili ni wapi. Na wakati huo huyu mtaalamu wa mambo ya mitandao akaanza kufanya kazi haraka haraka, akiunganisha mawasiliano ya simu, lakini huku wakianza kufuatilia hivyo vyanzo mbalimbali na simu zilizorekodiwa kuanza kuzisikiliza, kufuatilia mawasiliano kutoka kwenye satellite, lakini simu nyingi zilikuwa hazina shida kabisa. Lakini message moja ikaja haraka sana hapa. Hii ilikuwa ni burner phone ambayo inatumiwa mara moja moja sana, ambayo sio rahisi kukamata. Burner phone ni simu ambazo wanatumia wapelelezi. Na ujumbe kutokea kwenye simu hii ulikuwa unasema Pulatas Domal Inoveragia. Ujumbe huu ukimaanisha kwenye kikombe cha chai kesho hatagundua chochote. Na ujumbe huu ulikuwa umetumwa kutoka kwenye eneo ambalo sio mbali sana na hapo walipo, au mbali sana na ikulu, manake ni chini ya kilomita 2. Zongo akasema, kwa hiyo huyu mwamba bado yuko hapa. Na wakati huo Traore akasema, kama yuko hapa kwenye huu mji basi kumbe hatuwindi mzimu, na winda mtu. Na wakati huu wakawa hawadili tena na Colonel Konate, lakini wakati huu wakawa wanadili na mtu ambaye ametoa hizo oda na mtu ambaye ni muuaji. Na Ibrahim Traore hakuwa anasubiri tena shambulio lingine, na wakati huu aliamua kuwa yeye ndio ataanza kushambulia. Na huyu mtaalamu wa mtandao akaanza kutrack hiyo burner phone au hiyo signal burner phone, Akagundua inatokea kwenye apartment fulani ambayo iko kwenye jengo fulani ambalo ni la kisasa huko Ouagadougou. Ni jengo linalojulikana kwa wanadiplomasia kutoka nje, lakini wafanyabiashara pia ndio waga wanafikia hapo katika jengo hilo. Na hili jengo halina kamera hata moja kwa sababu ya usalama wa hawa watu. Vyovyote Jako alivyo, aliongea Zongo, Kapteni Zongo akisema huyu lazima ulinzi anao huyu, na anajua ni namna gani ya kujificha. Na hapo Traore akajibu akasema, sasa tunatakiwa tumtafute sio kama askari, tumtafute kama raia tu wa kawaida. Na hapo aka-approve plan ya kimya kimya, silent plan. Operation hii wakaipa jina Operation Glass Eye. Hakuna uniform, hakuna bunduki, hakuna chochote, hakuna ving'ora. Ni operation ambayo inatakiwa iende kama operation kivuli. Wakaweka wapelelezi wa kuliangalia hilo jengo, wengi wakiwa kama ni wafanya usafi, wauza matunda na watu wa delivery. Na askari mmoja akajifanya kama ni fundi wa kurekebisha jengo, na akaingia ndani akaweka kamera ndogo ambayo hawawezi kuiona kirahisi. Baada ya hapo, siku ya tatu wakamuona huyu Jack. Ni mrefu, ameenda hewani, ni mtu ambaye ana rangi ambayo kidogo ni kama shombe shombe hivi, halafu na mashavu makubwa makubwa hivi. Ni mtu anavaa suti na wakati wote amevaa kofia, na hakuelewa chochote kinachoendelea wakati huo. Hakuwa na chochote kinachohusiana na ubalozi wa nchi yoyote, lakini alikuwa na ufunguo kwenye apartment 3B, inajulikana kama hivyo, apartment 3B. Ni eneo hilo hilo ambalo linalingana kabisa na ile tunaita band phone, simu zile ambazo huwezi ukazitrack, lakini ni eneo hilo hilo, na signal inapotokea na hapo anapoingia ni hapo hapo. Hapa mpaka hapo wakawa na uhakika kuwa huyu ndiye mnyama tuliyekuwa tunamtafuta. Na jamaa alikuwa makini sana, alikuwa haondoki muda huo huo alioingia, na alikuwa hatumii gari hilo hilo moja, no, alikuwa anabadilisha badilisha magari. Lakini katika hili alifanya kosa moja kubwa sana la kiufundi. Akaagiza chakula, aletewe chakula. Na Captain Ibrahim Traore aliposikia hilo alitabasamu, kwa sababu alijua ehe, tayari anaingia kwenye mtego huyu. Na akasema safi sana, sasa wacha tupeleke chakula wenyewe. Usiku ule Zongo akavaa kama ni vijana wa kupeleka hii mizigo hii, au tunaita ni delivered man, akiwa na mfuko wa chakula kwenye mkono wake, na upande mwingine akiwa ameshikilia kimicrophone kidogo ambacho hakiwezi kuonekana kwa urahisi. Alipogonga mlango, jamaa ndani alikuja, hakuongea chochote, akalipa pesa cash na baadaye akachukua chakula na kufunga mlango. Lakini hilo lilikuwa halitoshi kwa sababu kile kifaa alichonacho kilikuwa kimerekodi kila kitu. Sauti yake, mienendo yake na hata anavyotembea ilirekodi kila kitu. Nyuma ya jengo hilo, mtaalamu wa mambo ya mitandao yuko pale na anafanya kazi yake, na wakachukua ile sauti wakaona imemachi pamoja na zile rekodi walizozipata kutoka kwenye ile burner phone. Na hapa likatokea jina lake halisi, Alexandre Moller, French Intelligence Officer, mtu ambaye ameunganishwa na shughuli zinazoendelea huko Afrika Magharibi. Kiukweli ni kwamba alishastaafu kazi huyu jamaa, lakini kwa jina lisilo rasmi sasa anajulikana kama Le Chacal. Alikuwa ni yeye ndiye mtu aliyetoa amri ya kumuua Ibrahim Traore kupitia kikombe cha chai. Lakini kumkamata haitakuwa jambo rahisi. Hakuwa na kitambulisho chochote kinachomuonyesha kuwa yeye ni mwanadiplomasia. Lakini kama wakimkamata hapo mbele ya umma, mataifa makubwa yanaweza yakaanza kupiga kelele kama mnavyowajua tena wanavyobwekaga. Wangesema huu ni utekaji. Na kama wangeamua kuvamia hiyo apartment, basi huyu mwamba angeweza kuondoka haraka haraka kwa sababu ana mafunzo, angeweza kupotea katika mazingira ambayo sio. Na hapa ndipo ambapo pakamfanya mwamba Traore aendelee kufikiria wafanye nini. Na baadaye akasema hebu ngoja tumpe kile anachokihitaji. Na Zongo akainua kichwa akamwangalia Traore akamwambia, bwana mkubwa, eh? Traore akamwambia ndiyo, na mimi nitaandaa chakula cha jioni na watu wangu muhimu, na yeye atakuwa ni mmojawapo. Na najua hapo lazima atajaribu tena kwa sababu anataka kuniua kupitia chakula. Na hapa Ibrahim Traore akaandaa chakula cha jioni na watu wachache, tena hii tunaita ni high level dinner ambayo ilikuwa imeandaliwa kwenye ikulu ya Ouagadougou, na huyu jamaa akiwa ni mmojawapo amealikwa. Ni watu wachache tu, hakuna waandishi wa habari, hakuna chochote, ila ni wageni wake wachache, tena wale ambao anawaamini mno. Mpaka wakati huu Captain Zongo na timu yake macho yao yote yako kwenye apartment 3B. Hawakumuona huyu Morel akiwa anatoka. Hawakuona simu yake tena ikiwa iko active. Hatimaye siku ikafika, wakawa wanasubiri, lakini kwa wakati huu Ibrahim Traore hakuwa ndiye shabaha, ila alikuwa ni mtego wa kumtega panya kuingia kwenye mtego huo. Jikoni na kote hawa wapishi walikuwa ni maofisa kutoka kwenye intelijensia ya taifa la Burkina Faso, na wakati huu wakiwa wamevalia mavazi kama wapishi. Kila chombo, kila kikombe na kila kifaa huko jikoni vyote vilikuwa vimekaguliwa vizuri na vimekaguliwa barabara, na maiki ndogo ndogo zikawa zimefichwa chini ya meza, zingine zikiwa zimefichwa kwenye mapambo yanayowekwa mezani, yale maua yanayowekwa mezani, na mambo yakiwa yanaendelea kwa namna hiyo. Saa 1:30 usiku chakula cha jioni kikaanza. Wageni wanne wakawa wamekaa mezani na wamechaguliwa kwa umakini sana na rais. Na wakati huu Traore amekaa mbele yao, akaja akakaa mbele yao. Hajavaa magwanda yake kama kawaida, amevaa nguo za asili, zile nguo za asili ya Burkina Faso. Kwa sababu mpaka hapa hakutaka kuonekana kama yeye ndio shabaha, taka aonekane tu yuko kawaida tu. Na Captain Zongo wakati huo yuko kwenye chumba cha usalama, wakiwa wanaangalia kwa kamera mbalimbali ambazo zinamulika pale Ikulu, macho yakiwa katika kila kona. Mpaka wakati huu hawajaona chochote kutoka kwenye ile apartment 3B. Akanong'ona kwenye maiki, hakuna kitu chochote kinachoendelea kule kwenye ile apartment. Hatimaye ikatokea, mhudumu akatokea akiwa amebeba vinywaji kwenye tray. Hakuwa mmojawapo wa wao, wakashangaa. Zongo akawa amepigwa na butwa, akajiuliza huyu ni nani? Huyu sio mmoja wetu. Angekuwa mmoja wetu tunamjua, lakini huyu mbona hatumjui? Kamera zikazoom. Huyu jamaa alikuwa anatembea kitofauti sana na uso wake ni mpole tu, lakini mkono wake wa kulia ukawa unatetemeka sana. Akaweka tray chini ya vinywaji na akarudi nyuma kidogo. Traore akainua glasi yake ya kinywaji lakini hakunywa. Akamwangalia huyu jamaa usoni na akamwambia, je, ungetamani kushiriki kinywaji pamoja na rais wako? Jamaa akasita. Na Traore akasimama pole pole. Umekuwa ukikimbia kwa muda mrefu sana, Bwana Alexandra, akaongea, yani Traore akamwambia, lakini ulifanya kosa moja. Na wakati huu wageni walioko pale na wao wanashangaa, askari wakakimbia haraka haraka kuja eneo hili hapa, na huyu jamaa akajaribu kutoa kitu ambacho ni kama sindano hivi kwa ajili ya kujilinda, na wakati huo akawa amechelewa kwa sababu nyuma yake yupo Kapteni Zongo. Na kwa muda mfupi sana wakawa wamemzunguka tayari, wamemlaza chini sakafuni, na Traore akawaambia kusiwe na mlio wowote wa risasi. Alafu Traore akamuuliza, umekuja na sumu tena kutaka kuniua na sumu? Ulidhani mbinu ile ile inaweza ikafanya kazi tena kwa mara ya pili? Alexandre Morel akamwangalia, akainua uso wake akamwangalia Ibrahim Traore akamwambia, unajua umejitengenezea maadui ambao hauwezi kupigana nao. Na Traore akamjibu akamwambia, hapana, mimi sipigani nao, ila ninajaribu kuwaondoa kwenye maeneo yetu. Na hapo Ibrahim Traore akatoa oda kuwa kusiwe na waandishi wa habari, hii habari isitoke popote, lakini huyu bwana achukuliwe, mpakieni kwenye ndege, mpelekeni kwenye gereza ambalo anafaa kupelekwa, huku akisubiri haki itendeke mahakamani, kwa sababu hii sio show, huu ni ujumbe. Wakati huo katika nchi hakuna kitu chochote kilichoonekana kuwa kiko tofauti, mambo yote yanaenda vizuri kabisa. Huu ni wakati ambao tena jaribio lingine la pili la kutaka kumuua rais na lenyewe limekwama kupitia sumu, kwa sababu mtu ambaye yuko nyuma ya haya yote tayari ameshakamatwa tayari, na mpaka hapa Traore akawa tayari amejua kuwa hili sio kuhusiana na sumu wala siasa, ila hii ilikuwa ni warning. Kuna mtu huko nje anatamani kumuua rais ili achukue madaraka, lakini sasa wameshajua kuwa Traore hanywagi tu hivi hivi vinywaji, iwe chai iwe chochote kile, bila kuchekiwa, na hanywi popote anapoenda tu, mradi tu amepewa amekunywa, ili wakawa wameshalijua tayari.
Hakukuwa na vyombo vya habari, hakukuwa na taarifa zozote zilizotoka, na tayari huyu mtu ambaye ni Bwana Morel ameshachukuliwa bila ulimwengu kujua ameenda wapi, na hata hao wakubwa wake waliomtuma kazi hawatawahi kumwona tena alikopotelea. Hili ndilo jaribio tena lingine la kutaka kumwondoa Ibrahim Traore, kwa sababu kumbuka, Ibrahim Traore sio mwanademokrasia, na ukumbuke demokrasia ni nini? Maana yake ya demokrasia ni kiongozi awapende wazungu, awachukie raia wake. Lakini Ibrahim Traore anawapenda raia wake na kuwachukia wazungu na kuwaondoa katika hizi mali ambazo wanakuwa wanazitaka, mali za Burkina Faso. Ndivyo hivyo. Kwa ndo maana nimekuambia kuwa Ibrahim Traore amekwepa majaribio au kumekuwa na majaribio 48 ya kutaka kumuua, ili likiwa ni mojawapo. Asante sana mwanaukuu wa Mwafrika kuendelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali tunazokupa za ulimwengu na Afrika yetu na mwamba pale Burkina Faso Ibrahim Traore.